One of the main reason, do you know what? Sio cheating. Most people then kwamba cheating ndio ilifanyaje, ilifanya all these things mazee zika happen. No cheating kabisa. Hata ile kupigwa Trevor alipigwa na mwiko, arushiwa, hakupigwa, arushiwa mwiko. Walai, sio hiyo ilifanya. Okay guys, kama haujasubscribe kwa hii channel mazee, sijui unaongojea nini kabisa, sijui unaongojea nini kabisa. Manake umbea uko yenye niko naye leo kuhusu Eve Mungai na Trevor, walai, can cheat can die. Mazee, subscribe tu pale alafu tusonge mbele pamoja. Sasa kama wewe ni mgeni hapa, subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji mazee, ushare hii content alafu nakupigia makofi sana mazee, asante sana kwa kunifollow. Sasa mimi mwenyewe naitwa Miti Simon, channel ikiwa inajiita TNN Podcast Media, Feel the Vibe of Nairobi. Now TNN ni inamaanisha Trending Nairobi Now. Sasa now this TNN, Feel the Vibe of Nairobi. Now actually today ndio nimepata full information about what happened. Sasa what happened hadi our Eve Mungai na Trevor wana separate. Sasa guys, and I have this ombea na siwezi kuacha bila kufanyaje, kuwapea hiyo ombea. Sasa guys, siwezi acha ikipite kabisa. Kama ni follower wangu na hiyo ombea inakupita, pole sana. So guys, twende kazi. Sasa guys, so kama hujasubscribe, basi subscribe, ulike na ucomment pale chini. Sasa twende kazi. Now the reason why Eve and Trevor separated, one of the main reason, do you know what? Sio cheating. Most people then kwamba cheating ndio ilifanyaje, ilifanya all these things mazee zika happen. No cheating kabisa. Hata ile kupigwa Trevor alipigwa na mwiko, arushiwa, hakupigwa, arushiwa mwiko. Walai, sio hiyo ilifanya. One thing that ilifanya ni kwamba money. Nini? Pesa. Only money. The money, hizi pesa. Pesa, unajua pesa ni sabuni ya roho, pesa ni nini, unajua. Pesa is everything, money is everything. One of the reason why ilichangia sana actually Trevor na Mungai Eve separating ni pesa. This is how it happened by the way. So hii ndio kazi yangu sasa kama hujui. The reason why this is how it happened. Eve sawa, ali open sasa ama walifungua channel ya IG. So unajua IG ni IG, you know IG, Instagram. Now Instagram now started to pay more than YouTube. Now so since that YouTube, IG is paying more than YouTube, Eve lost the focus sawa kwa nini? Kwa YouTube ya content, na kaanza ku lose interest ya kufanya content. So ku lose content, ku lose interest ya kufanya content. Now Trevor as director akaingilia kati akasema asa aka maintain YouTube sababu aliona Trevor amefuata nini? Eve amefuata nini? Amefuata pesa kwa IG. Umeona? Yeah. Na actually from the beginning Trevor amesema kwamba Eve wa actually aim yake ilikuwa kuwa business woman. Sasa business woman hakuwa sana kwa content nini na nini, so but she's the best in the content, but hakuwa sana kwa nini? Hakuwa sana, hakuwa anataka sana ni story na content. Ye actually alikuwa anapenda sana kufanya, alikuwa anataka, and then yeah, hivyo period. So Trevor aliona mapema, so venye aliona I think aka maintain YouTube. You can confirm mazee, imekuwa time sana, imechukua time sana for Eve ku update before break up nini na nini stories ianze. Eve hajakuwa akipost any content pale kwa YouTube. Umeona? Eve hajakuwa akipost any content pale kwa YouTube. So hapo ndio Eve na ni Trevor alianza kuangalia kutafuta who can work kwa hiyo content by the way, kwa hiyo channel yake. Sasa so that's how the mix started. No cheating. Sasa Story na mwiko nini charger hiyo haikuchangia hata kidogo. So hivyo ndivyo kulikuwa. Eve alipoteza interest ya nini? Ya content kabisa kabisa. So hivyo ndio breakup ilianza. Now maintaining kuchukua hizi vitu zote, Trevor kuchukua hizi handle zote hizi sasa ni sababu aliona utu, sababu kuna around ni 8 workers. Sasa kuna around 8 workers ambao wanategemea hii YouTube channel ama hii content. So that's why Trevor aliingilia kati aka maintain YouTube na hakumnyang'anya Eve YouTube channel, hapana, hakumnyang'anya kabisa. Sasa ama hakuchukua kila kitu. In fact wali split everything katikati between them. So if Mungai alienda akiwa sawa, Trevor alikuwa alienda akiwa sawa. So hakuna atija oh nini na nini pale hivyo. So sababu hakuna mtu alikuwa anaangalia simu mwingine by the way since that, so hakuna story na cheating pale. Now that's the whole story about how Eve Mungai and Trevor separated. So guys, what do you think? Kama kawaida, wacha comment yako pale hivyo. Ikuwe mrefu ikuwe fupi, mimi nitasoma. Wacha comment yako pale hivyo. Iko aje and how do you see? Pesa zinaweza fanya mazee uache mpenzi wako, mmebuild naye future pamoja. Yeah. Umeona? Or what else mazee can separate you, can make you mazee separate? So guys, now I'm Miti Simon and this is TNN Trending Nairobi. Now I feel the vibe of Nairobians. So guys, subscribe kama ni mgeni, now like na share, comment. Thank you guys. See you next time or next video. Love you guys. Bye bye for now.